Penseli ama pencil maana yake 5 points of the pencil. Alama tano ama hivyo tu, aina tano ya penseli ama kazi yake ama maana yake yapi? Number 1, must hold by a person. Lazima ishikiliwe na mtu. Kalamu kuandika lazima ishikiliwe na mtu. Haleluya. Kanisa kuendelea lazima uwe kuna
Kiongozi,
kiongozi na kuna viongozi. Ndio maana kanisa mara mingi tunapofanya jambo huwa tunashirikiana pamoja kama kanisa. Nyinyi si mko hapa upande ule mwingine, lakini tunashirikiana ili tujenge nini? Ufalme wa mbingu. Kwa hivyo kalamu kuandika, hata kanisa kuendelea lazima ishikiliwe na nani? Si mtu.
mchungaji,
Kwa sasa nani? Upige huyo kijana.
kofi makofi,
Lazima ishikiliwe na Yahweh Mungu wetu aliye hai. Kile tunaamini kwamba Mungu, maana sisi tunasema kwamba miungu ni wengi ama miungu ni mingi, lakini tunaamini kwamba yule ambaye tunaabudu tunaita Mungu, yule aliye hai, ambaye aliumba ulimwengu, ambaye aliniumba mimi, ndio maana namuita Mungu. Namba 2, ili kalamu iweze kuandika lazima uisharpen. Unapata vizuri? Lazima ifanye nini?
Shongwe
Ichongwe. Asante kwa hicho kizuri. Ichongwe vizuri. Tusome kitabu katika kitabu cha Ezekieli 7:1. Ezekieli 37:1.
pamoja na kawa katika mwaka wa 11 wa tatu kwanza ya mwezi
Ezekieli 30.
37 mkono wa Yahweh kwa juu yangu, kwa nje weka chini kati ya bonde nalo limejaa mifupa.
Mkono wa nani ulikuwa? Kiandika lazima ifanye nini? Shikiliwe. Ike. Number 3, kalamu ama penseli majukumu yake sana sana is to correct mistakes. Ni kusahisha makosa. Ni kusahisha nini?
Kosa.
Makosa. Ndio maana kalamu mara mingi mwalimu tu ukiona ameweka hex, si unaona anakasirikanga sana. Lakini akiona ametikiwa raia. Kwa hivyo iko pale kusahisha na tena kucorrect nini? Makosa hadi penye hapo.
Makosa.
Kwa hivyo ukubali kurekebishwa. Haleluya. Na tena ukubali hata kupongezwa.
Amen.
Kule kwangu sani mwetu mahali penye tupo, na makosa nilikuwa nafanya sana kwa madhabahu. Nasema mama anasema asante mama, mama kanisa, asante. Kazi unafanya ni nzuri. Unaona unasimama na mimi kila wakati, Mungu akubariki sana. Kumbe nilikuwa wengine wakanigomea. Akasema siendi, anakuisha. Sasa kaji kwetu. Lakini hapa si labda mchungaji analipa inastahili. Hata kama mchungaji analipa mshahara, lazima chakula ya nyumba ifanye nini? Patikane. Kama sasa kuna hapa tumekuwa tukikula.
Iwepo sisi.
Wewe hata wewe mwenyewe mahali penye unafanya kazi ukose kupata kitu hata kitu hata kama kweli utakuwa na moyo kweli wa kufanya hiyo kazi. Si lazima at least appreciation token. Wachungaji hawalipwi mshahara. Hiyo sio
Tu.
Ile unapong'arisha haya madhabahu, unaona umejenga hapa vizuri. Mchungaji wenu umeweka vigae smart. Hata naye pia viatu ya wenu vile jenga. Haleluya. Nguo zake afae smart ili afanane na kanisa.
Haleluya.
Lakini imeenda siku hizi, as far as siku hizi wachungaji wengi wale ambao hawana washirika hawapo. Wanataka siku hizi mchungaji yule ambaye ako na pesa awape. Hata kama Biblia imesema tulipewa bure tupeane bure kweli. Sema ukweli, si lazima tubarikiwe pia. Heri mkono yule ambaye unaotoa kuliko yule anayepokea. Kwa hivyo msiwe rahisi sana kuwa watu wepesi sana kupokea kila wakati. Simama na kazi ya Bwana. Hivyo that's the biblical principle. Hata hiyo siku moja nikipata nafasi wakati mwingine ni kufunza principle. Wewe yani kanuni za Biblia jinsi baina ya Mkristo gachi. Maana pastor kuna wakati pia anahitaji huduma wako. Pastor pia zile ambayo tumetoka kama ile nilikuwa ndani ya Nairobi, hata mtoto wa pastor siku ya Christmas pastor pia anapelekwa retreat. Jamii yake shamaliza siku ya sherehe, pewa tiketi, pia anatoka nje na watu. Sababu ni kazi ya Bwana wanafanya. Maana ukisema hiyo ni bure, sasa ndege utapanda bure wako Tanzania. Hapo mlitembea mguu. Mlienda, mlikuja na gharama. Sasa tuseme haleluya, sasa kila kitu ni sawa kwa bure. Pia. Karamu lazima, number 4, lazima ionekane kutoka katika hali ya kielimu ama kwa hekima. Must seen from knowledge. Lazima ionekane kwamba karamu inasaidia mtu apate elimu ya uandike kitu katika hali ya kihekima. Number 5, must write something come. Karamu lazima ifanye kazi yake ni gani? Sasa hapo ndio nataka sasa. Karamu kazi yake ni gani? Kazi yake ni kuandika, si ndio? Kwa hivyo lazima make sure kwamba watu wako pale vizuri na majukumu ya kufanya kazi huduma. Ndio kitu ambacho nataka tufundishe kidogo ni ili ya karamu kazi yake ni add value. Add value.
Ongeza thamani.
Thamana. Kwa hivyo kiongozi wewe uko mahali hapo ama kiongozi hapa kama wewe vile uko siku zote hizi. Leo hivi tumekuja kufanya nini? Kama sasa si hapa wiki mbili. Ni nini mlikuwa mnafanya?
Tunanoana.
Ni kuongeza thamana ya ufalme. Kazi mlikuja kufanya. Kama Mungu jua wengine tembea tu niende wapi, niende kwa ibada leo. Wengine walikuja tu kule tu waende. Hata kuna kengele imelia utaona. Yeah. Haya kwa sababu hata Yesu alisema anajua wengine hata kwa sababu ya watakuja. Oh. Tuko hapa kwa sababu pesa maarifa jinsi tunaweza endelesha na kupanua huduma ama ufalme Mungu. Tuingie katika topiki. Nataka kusema kwamba the most dangerous group which needs you to handle be careful. Yaani aina ya watu saba ambaye ni hatari sana, ambaye wewe Mkristo unastahili kuepuka nao, ama ujue jinsi ya kuwashughulika na, ama kutembea pamoja nao, ama kukua nao, kwa sababu wako katika familia. Kwa hivyo hautawatoroka. Haleluya. Sasa niulize, unafikiria kwamba katika jamii yenu ambayo mnayotoka, adui wenu sana sana ni nani? Wacha shetani sasa. Oho, jirani. Naye Biblia inasema nini kuhusu jirani? Eh? Ehe. Na sasa mbona tumesema yeye ni adui? Hebu naona mbinguni hatuendi. Rafiki? Rafiki. Sasa rafiki mmesema naenda kwa rafiki. Rafiki. Sasa umesema kwanza jirani huyu. Biblia imesema kwamba tuwapende vile tunavyojipenda sisi wenyewe. Ni kuonyesha kuna kitu Mungu wakati Biblia iliandika Bible, kitu aliona. Ndio maana akasema tupende jirani. Maana wengi wetu hatupendi majirani. Maana yule mama tuliongelea jana, yule bebo alikuwa na bebo ya nini ulisoma? Ya uguzi. Ndio. Huyo mama vile ako na katika hiyo bebo ya uguzi, ndio naona kama mimi kanisani mahali penye nipo, mimi si mnabii, mimi ni mwalimu wa neno. Sasa washirika, sina washirika wale ambao wanakuja saa kusema nabii nione, maana siojui kuona. Nyinyi ni wanajua kuona. Wako hapa wale wanatabiri. Si wale wa neno. Unajua kuna wanabii wa kusoma neno, anakufundisha kuhusu unabii, vile utakapokuwa unabii wa uongo na ukweli, kila kitu. Lakini kuna watu ndio wanaotabiri vizuri na ni ukweli kabisa wanatabiri. Lakini ukweli ni kwamba kuna wengine siku hizi wamejiunga kama wamejiunda katika vikundi, wanadanganya kabisa. Unaona yule jirani, yule mama, unaona yule mama, si unajua yule mama mfupi hivi, yule ako huko juu, yule mama kwa nywele ya mtoto wako. Ukitoka huko, jua leo unataka kuua watu bure. Bure, na ni mtu alikudanganya kabisa, anataka tu hela zako. Enda ulete ng'ombe na unapeleka, lakini hapa kanisani. Lakini yule muuguzi akikwambia peleka ng'ombe, utafanya nini? Peleka. Na wengi kusema ukweli, hata mimi wangu sasa hizi kuna mshirika ameepa kwa sababu nilikuwa napewa madawa. Sasa akija kanisani sio karibu kanisa kwa sababu amejikoroga. Kwa hivyo mtu kama huyo pia ni hatari sana. Mtu wa kwanza ambaye ningependa kuzungumzia baya sana katika maisha yako, au hata sio jirani, mimi hata sijagusa jirani. Mtu wa kwanza ambaye ningependa kuzungumzia ni mtu anaitwa Thomas. Kama unaandika andika. Haleluya. Ningependa kuona na bariki na masomo kiasi, hata kama tu andika. Huyu Thomas ni mtu aina gani? Wengi tunaelewa Thomas kama Tomaso. Tunamuelewa kwamba alikuwa na roho gani huyo mtu katika Biblia? Wale ambao mnaisoma Biblia sana. Tomaso alikuwa na roho gani? Taamini, asante. Tomaso alikuwa na roho hakutaamini. Kama huyo ndugu yangu, kama mko naye hapa kanisani na mko naye mnatembea na yeye, mtu kama huyo toroka kabisa. Wacha kutembea na mtu kama huyo kwa sababu yeye haamini. Vile unafunza hapa Yahweh sijui nini na nini, mambo mengi kama hiyo. Na mko naye miaka yote hii, acha yeye amini doctrine ya kanisa hili. Toroka huyo mtu.
Toka kabisa, maana atakupoteza. Maana inasema kwamba ni katika lugha ya Kimombo inasema kwamba if you can't beat them, join them. Kwa Kiswahili kizuri kwamba kama hautaweza kumshinda, jiunge pamoja nao. Kwa hivyo Thomas, ukiwa kama na mtu tabia ya mtu Thomas, kama unatembea na ndugu mmoja ama dada mmoja ambako na tabia ya Tomaso, epa huyo mtu. Toka kabisa, muache. Kwa sababu yeye haamini. Chochote kile ambacho unaofanya ama unaotenda haamini. Kwa hivyo huyo mtu unamuacha. By the way, mtu kama si dhambi umefanya. Haleluya. Jitenge na mtu ambaye asiamini. Jitenge na mtu ambaye kila kitu anashuku tu. Yeye hata amini, hata tu saa hizi akisikia mtoto wako amepita mtihani, anasema huyo alikuwa shule. Sasa jana hapo kanisa kimoja kwani waliiba? Walikuwa wanaongea Kiingereza. Na ndio maana hata tangu juzi nilikuwa nasema watoto nataka mwalimu and then, yani huyo mwalimu hawahufu. Mimi na Kizungu. Kwa nini? Napenda sana. Lakini Tanzania mnapenda lugha ya Kiswahili sana. Hiyo si mbaya kwa sababu pia nami pia ninapokaa na Mtanzania nafurahia kwa sababu ananichangamsha sana na basaa zake, basaa ya lugha, anaongea Kiswahili na shida. Maana sisikii na wala sielewi. Kwa hivyo mtu ambaye anaitwa Tomaso ni mtu ambaye it doesn't he always doubt your abilities. Mara mingi anashuku uwezo wako. Yeye mara mingi aamini, dada uko hapa vile muko hapa dada. Huyo mtu hakuamini. Hata haoni kama unafanya kitu chochote ambacho unaifanya katika boma hiyo, hakuamini. Hata kama ni mama mke wako, mama mkwe wako, hakuamini. Naweza sema kwamba mtu huyo kaa kando, si ati umuache, kaa kando kidogo ili ufanye miradi yako uweze kufaulu, kwa sababu uaminiki. Haleluya. Anaona dada mwingine lakini wewe mwanafunzi. Haleluya. Tafadhali. Kwa hivyo kama huyo jitenge pamoja na gani hiyo tumesema unajitenga naye? Tomaso. Tomaso ni mtu tumesema yeye kila kitu anafanya nini? Na ile yani ile ukamili kabisa, anasema kwamba hakika mtumishi wa Bwana ama kikosi fulani hapo umefanya kila kitu anashu mpaka anataka aone kwa macho. Sasa utaona mpaka kwa macho mpaka lini? Kile utaona mpaka na macho, mpaka kwa macho lini? Jameni ndugu zangu, wadada zangu mko hapa, utaona mpaka lini? Yaani kile kitu nataka uone. Hii Biblia wakati iliandikwa ulikuwa? Hata wenye waliandika hata ujui. Hata mwaka iliandikwa kutoka vile nje mpaka Biblia iandikwe ni miaka mingi sana, zaidi ya 2000 ndio Biblia ikaandikwa. Kwa sababu ukiangalia Musa kicha generation ya Musa ya mahali penye ilifikia na kutoka Adamu mpaka generation ya Musa ni kitambo sana. Ile revelation Mungu aliwapatia ufunuo mpaka ikafika, tunaamini kwamba ni neno la Mungu. Hatunalifuata. Kwa hivyo huyo mtu ambaye anaitwa Tomaso, make sure kwamba umejitenga pamoja naye, kwa sababu hata uongozi wako huwezi fanya vizuri, maana ndio unaona Kenya yetu saa hizi shida iko ya uongozi baina ya president na naibu wa, maana kila mtu anashuku mwingine. Kila mtu anashuku mwingine. Sasa unataka kuchukua mamlaka ya kutoa mwingine kwa sababu pia anafanana na wewe. Kwa hivyo kitu ya kwanza nataka nikwambie kwamba ukiwa na roho na mtu kama yako na roho ya Tomaso, toka na toroka kabisa. Haleluya. Mtu mwingine wa pili, naenda hivi haraka kwa sababu najua kuna labda mtaniuliza. Na kila mtu hapa ndani lazima aniulize swali. Mimi ni mwalimu neno. Kwa hivyo lazima uniulize. Dada, umesikia? Niuliza swali. Haleluya. Kuna mahali nilienda kuhubiri na watu nikaona wameanza kusinzia. Nikasema wachawi wote wasimame juu. Wakasimama.
Fanya. Nasema wachawi wafanye nini? Mame ndani ya kanisa watu wakafanyaje? Ombea pepo ya usingizi, ombea pepo ya uchawi. Maana nilikuwa kwa madhabahu nilisema wachawi wasima. Ndio maana mahitaji imefika wakati wa kuombea watu wa mahitaji. So mimi naombea tu hivyo. Haleluya. Lakini labda kama mtu ametoka hospitali ameweka dawa, lazima kesha usiku mzima, mtoto ni mgonjwa, utamuelewa. Namba 2, kuna mtu anaitwa Gehazi. Gehazi. Sorry. G H A H A Z I. Gehazi. Nani anajua huyo mtu Biblia? Gehazi. Nani anamjua? Nani ashawahi sikia mtu kama Biblia? Ita mtoto Gehazi hapo. Na mbona hilo jina? Ai. Usiongee hivyo tena siku nyingine. Haleluya. Ndio maana nimekuambia kwamba penseli lazima ishikiliwe na kiongozi. Ehe. Msikia? Mama sana anataka concert. Waisikia mtu anaitwa Gehazi? Tabia yake ilikuwa ha? Naijua ile jina. Ehe, nisaidie mwingine. Mimi ni mwalimu lazima tena msipende, wote mtaongea. Watu gani? Anajulikana. Tabia yake ni gani? Najaribu kuzungumza roho. Watu wale ambao nimesema aina watu 7 nataka ujitenge nao. Ndio ufaulu katika wako lazima ujitenge nao watu sasa. Maana wapo. Hata hapa ndani sijui ndugu alisema hiyo kitu. Wapo hapa. Kama hii hakuna wengi. Pili wanageuka, wanageuza hilo neno. Sema kwa unaitwa nani? Eti na sana. Sasa unasikia unaenda unakuta na Susana wamekaa mahali wanasema, umeona? Sikia? Yaani unashangaa jameni, kwani kumekwendaje tena? Yaani eti ametokea wapi? Sema kwa ufahamu fulani ama fikie wengine. Haleluya. Gehazi ukimsoma katika kitabu cha Wafalme utakuta Gehazi alikuwa ni msaidizi wa nani? Asante sana. Piga huyo mtoto makofi. Hivyo ndio mimi huwezi lala klasi yangu. Huyo Gehazi alijaribu kutengeneza pesa akitumia chini ya mchungaji. Sasa nataka niwapate, mnipata sasa vizuri. Anajaribu kutengeneza pesa na kujaribu kutumia nyota yako.
Kwa kupitia nabii.
Sasa niseme tumie chini ambayo siku hizi mnaelewa wachungaji wanatumia. Gehazi ni mtu ambaye anajaribu kutumia nini mnasikia? Nyota yako.
Nyota ya mtu.
Kujiendelesha kupitia nyota yako. Ndio naona hapa mpaka hapa watu sasa wanaenda wanabadilisha nyota ya mtu. Kama wewe ni mfanya biashara, wanachukua nyota yako ya biashara, wanapea mwingine, wanapea mwingine. Sasa hizi wametumwa hata makanisani mwetu hapa. Kuna mtu anakujaga kwa hii kanisa, hiyo siku anaye nakuta hako hapa na kuna mapepo kama hayo.
Kwa hivyo Gehazi tabia yake ni mtu ambaye anafanya nini? Ni mtu anajaribu kutumia jina lako kujifanikisha ama kujifaidisha yeye mwenyewe. Gehazi yeye wakati yeye ni mtumishi wake, alikuwa anafanya Elisha alikuwa ni mtumishi wa nani? Elijah. Wakati alikuwa anafanya na Elijah, nini kilifanyika?
Kwenye katika kisa
Elisha alikuwa mwaminifu. Akafuata tabia ya nani? Kisha Mungu akambariki na double portion. Vitu kama Elijah alifanya miujiza, Elijah alifanya miujiza ngapi? Hata mtumishi tu, hata pastor niambie. Elijah aliperform miracles 3. Lakini Elisha aliperform zaidi ya 16 miracles. Ya kwanza, nani anaweza jua Elisha aliperform? Muujiza wa kwanza Elisha alitenda ni muujiza gani? Hapa mnajua Bible sana. Unajua kitu kilipendeza hapa kwa hii kanisa.
Elisha, Elisha, Elisha
Mtu anasimama hapa anasema soma fulani, soma nyingine, soma nyingine, na mimi mara mingi lazima niende kwa notes zangu.
wanashindwa kutofautisha Ija
Okay. Elijah yule mtumishi wa Bwana ambaye
simamisha jua.
alisimamisha jua miaka fulani, alafu kuna wakati watu walianza kutoa dhabihu. Wakaleta ng'ombe, wakafanya nini? Wakaanza kutoa dhabihu na mvua ikunyesha. Mwisho akawaambia kwamba basi sasa simuita Mungu wenu amekataa kusikia. Wacha mimi pia niite Mungu wangu. Wakaleta ng'ombe wakaweka, na akawaambia leta maji umwage. Wakanyushia maji, maji ikamwagika kabisa, lakini akaita moto kutoka juu mbinguni. Huo moto ukashuka na ukachoma hiyo dhabihu Elijah. Lakini kwa hapo wakati huo kulikuwa na msaidizi wake, alikuwa anaitwa nani? Mama, haleluya. Sema sitaki maombi. Alikuwa ni nani? Nani alikuwa msaidizi wake? Wengi kwa kanisani ndio wengi ndio walienda. Saidia ni nani alikuwa msaidizi wake? Gani? Msaidizi wake. Na vile naona hapa hivi. Elisha ndiye alikuwa msaidizi wa Ona Elijah alifanya miujiza kidogo, Elisha akafanya miujiza mingi kwa sababu ya utiifu. Asante, pigia huyo ndugu makofi nzuri. Kwa muamini, unaamini mtumishi wenu. Kama sasa hapa kuna kiongozi wenu hapa, mnamwamini. Ndio maana mko hapa leo hii, kwa sababu alisimama na Mungu akaongea akasema, iteni watu wangu waingie katika nyumba, wasanyiko langu liingie katika kanisani, wasali, watafute uso wangu, nami nitaponya nchi. Ndio maana mko hapa leo hii mnafundishwa na Mungu awasaidie muiwe zaidi hapo na mpate mafundisho zaidi. Ndio naona most of the time tunaungana pamoja. Mimi nampenda pastor wenu hapa Francis sana. Mimi nikifanya kitu kwangu na anafanya. Haleluya. Kama sasa Jumaa hii niko na kesha. Na waalika wote mje kesha. Kesha nitakuwa mpaka mimi moja. Moja watu hawajakula. Basao. Saa moja mimi natakanga Mungu apike watu mkule hadi ianze saa 2 ama saa usiku. Sisi hivyo ndio tunafanya. Naenda mpaka saa 8 ya usiku. Kama sasa hiyo ya Ijumaa naishi pale juu kwa kanisa. Nasikianga vyombo mpaka saa 8 watu wako ya Mungu. Kwa hivyo kila kanisa ina tabia. Kwa hivyo Mane. Sasa Eliza yeye akawa mwaminifu kwa Elijah, ndiposa akamwachia nini? Akienda mbinguni alimwachia nini? Tunaassume alienda mbinguni. Alimwachia nini?
Nguo.
Alimwachia vazi lake, koti lake. Na hiyo koti kutoka hapa akashikilia mpaka Mungu akambariki, Mungu akamuinua, akaanza kufanya miujiza. Lakini mfanyakazi wake ambaye alikuwa anaitwa, msaidizi wake anaitwa Gehazi, hakuwa mwaminifu. Naamani amekuja kuombewa, na ameambiwa aingie katika River Jordan aoge mara ngapi?
Mara
Mara 7. Ameenda ameoga bara amepona. Lakini Gehazi akafanya nini?
akageuka nabii akachukua hongo.
Sasa hapo nisaidie wa mama. Ile uko na unajua. Kwa hivyo Eliza, the reason why nimkwambia kwamba ni yani Gehazi ni mtu ambaye hatari sana kutembea na mtu kama huyo, kwa sababu atajaribu kuunda pesa kupitia jina lako ama kupata umaarufu kupitia jina lako. Mtu kama huyo, ukipata mtu kama tembea naye kwamba yeye anajaribu kujitengenezea maisha kupitia kwako, tenge na huyo. Hapo nani? Wawili. Nani na nani? Yes, Swali kama kuna swali ama niulize. Wale wa nyuma saidie kwanza kwa vizuri. Ni nini umepata hapo? Asante. Hebu pige makofi mazuri. Nataka hayo mazuri kama hayo. Ndio zuri tunataka. Unajuaje kama mtu anatumia jina lake lako? Yeah. Unajuaje? Kwa ngapi? Kanisa. Hao watu nataka niwapatie kila mtu dakika moja. Mama tu. Ama haya sasa nataka msaidie hilo swali. Mama, lakini nataka hao watu wakusaidie. Jibu. Haleluya, tuanze kutoka hapa. Kama mnge wireless mic sasa sema China na kitengo hapa anayesimamia. Kisha Mungu tutakuja hiyo hao waongee hapo. Ako
Shalom. But
weka mic.
Pewa hicho mwaminifu nje
Amina.
sema kuhusu.
Amina. Aha, twende kwako. Sema jina. Wanakusema. Tumia mic.
Fanya vitu kama hivi.
Najua ni mnafiki. Najua huyo ni mnafiki. Bila shaka mtu ambaye anakuongea vibaya najua.
Katika hao watu waniongea, lazima tu kuna mmoja wake atajitokezea. Nasema si najadili mtu, hautakuwa peke yako. Mmoja
Kuja kwa jezi. Tena mic huko. Asha, jana usimame hapo.
Kuna mkono naona huyo dada anainua, sijui kama ndiye ameuliza swali.
Pole nimesimama.
Sasa nilikuwa naomba arudie kuuliza swali lake vizuri nisikie ameulizaje.
Haleluya. Maana wacha niwaambie kitu moja. Ningependa kwamba niwaambie kitu moja. Simu ni vile sasa mimi simu siende ili haya. Hata unaweza hapa sasa itakuwa. Sasa simu mkiwa tuwe na discipline. Nimesema kwamba dada aliuliza hivi, utajuaje kwamba
Ili ujue mtu huyu anakuongea vibaya ama anatumia jina lako. Huyo mtu mtaongea na yeye, pengine umeongea jambo zuri, lile analichukua kutoka kwangu analileta kwako, tena anachukua kutoka kwako analileta kwangu, lile ambalo mtaongea, ndivyo utamjua huyo mtu.
Hivyo ya kuletewa neno kutoka kwa mwingine.
Kwa hiyo kwa maneno yale ambayo anachukua analeta huku, anachukua analeta hapa.
Asa.
Kwamba alipoenda mfalme.
Wakamwambia kwa hivyo Eliya kinyume ya jina mfalme kwamba patie enda pia wali na mtu wakatumia jina la walipoenda kwa Eliya hii tawarudi Shalom, kwa maana kwamba tu katika tabia.
Hivyo
Kwa maana nasema kwamba utamjua kwamba wale vijana baba aliwajulisha pia pamoja wale vijana walikuwa kwamba jina la watambua kwa.
Oh, 6 7 nafikiri imejibiwa kiasi. Unapokuwa unatembea watu sasa, jinsi hivyo wewe kama yule ambaye kwa kusikia vile wanasema mara mambo yale ambayo yana walio akasema kwamba hapoenda hizo nguvu Baba wetu mambo hata yajayo habari.
Asante. Amesema nini? Nani ambaye fahamu wake amesema asante jibu. Bado tunaendelea, kuna mengi. Sasa kamili nilikuwa hata dada hata hilo Shalom alitoki. Unanipata vizuri dada? Hata anaposalimia sio ile kusalimia. Na unajua tunatumia yangu natumia hizi. Kwamba unajua rafiki yako kwa lakini
Wawe watu kama mbuzi wanao ngozi la kondoo.
Sasa wewe ni mtumishi, hata kama si mtumishi wa Bwana, nataka Mungu, yani kuna katika lugha ya turning speed. Nikikupata tu salimie tu hivi. Kwa hivyo tuwe tukaminike, yani tuwe watu werevu. Kuwa mchuaji kidogo bwana katika maisha yako. Sio kwamba ni watu gani ambao wanatumia jina lako vibaya. Hujui ni watu wangapi ambao wanatumia jina lenu vibaya. Hujui ni watu wangapi ambao wanaharibia mchungaji wenu jina. Sana sana nilipo hata mkiongea kitu, maana kila mtu akona shughuli zake. Lakini hapa ndio uzipende. Hey, akichukua rudi. Hivyo Gehazi ashindwe. Yaani Gehazi yako hapa ndani la ashindwe katika hilo jina la nani mnasema? Ya Yoshua.
Wetu wa pikipiki kaambia kazi wa kaongea vizuri, yule kwa ni mtu kumpeleka kazi, ona dhamiri haiku
Yaani wewe hauna, unajua kama sisi kama sasa hizi za kuna mahali ukifika tu hivi na hivyo
lakini ona katika wakati kweli ule au sasa inapohubiriwa dhamiri za watu zina kushuhudia watu kwamba hata kama hawatatenda vile, dhamiri hiyo itaendelea kumshuhudia kwamba hapa niliko.
hata umejijibu tu.
Sasa kwamba kumbe dhamiri ile ndio roho, hapo ndio.
Lazima uwe something ambaye katika yako unakuta, yani ukifika mahali hata damu kuna siku hata mimi hivi nafika kanisani nasikia sababu kuna concept fulani ambayo ni mtu. Kwa hivyo na nini? Sasa awe na nini? Nataka kujua. Dhamira uwe nayo kwa roho. Yaani kujua neno. Hata we mwenyewe unajua kuna hata usipoletewa kuna shida mahali. Na siku vitu vingi inachangia. Kwa tatu maana kuna ya pili hapa na saidia. Namba tatu kuna mtu anaitwa Kora. Korah. Nani anajua huyo? Kuna mtu beki hapo juu. Tabia yake.
Kora walipokuwa
Nataka tuende.
tabia
Wewe ni mtumishi sana. Najua mtu kwanza kutoka chini kupanda kupanda kupanda. Naomba tu nipe tabia.
ya Kora kwamba yeye pia kama
Ni mtu
awe kwa
nataka tena uweke simama mzee. Sasa wewe ni mtu Bwana. Nataka uframe hiyo neno vizuri. Watu waipate. Ndio usiite mtu majina bila kujua. By the way, jina ita mtoto no. Ita mtoto jina tu.
huyo mtu Kora kwa jangwani. Sasa yeye ona baba wetu anatumia sana kwa sasa yeye heri tuwe Musa naye pia ama
Anapoendelea kuzungumza, tafuta kitabu cha Numbers 16. 16 kuanzia 3.
sasa hapo
Hesabu, kitabu ya Hesabu 16:3.
kutamani kazi fanye hata bila naye awe kutamani ukuu.
Simama, peana mic nyuma.
Sasa utakuwa ukiangalia na maandiko fafanua alijifanya.
Na mtu pale nyuma peana mic.
Acha ni mpango. Yaani Kora ni mpingamizi.
Asante. Hebu kwanza piga hilo jina peke yake mpingamizi.
Makofi, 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 makofi.
Jameni, hamna nataka niombe mikono mkatwe. Nataka niombe mikono muwe vigwete. Nasema piga makofi mazuri. Sasa hizi kama ni mwanasiasa angekuwa basi mungeanza kupiga hero karibu. Karibu. Mpaka miguu. Lakini tukisema kupiga makofi mazuri kutia mwenzetu moyo hatuwezi. Ati Kora huyo mtu anataka kufanya kazi gani? Oh, anasema ndugu yangu hebu simama vizuri na useme jina lako. Cheruiyot bwana tuambie vizuri. Na kuna kitu umesema lakini tukashika msisimko. Napenda usimame mtu. Hivi ndio nataka.
Sababu hiyo ni kazi.
Rudia.
Kora kwa mpingamizi.
Pingamizi. Yeye anapinga kazi ya mtu mwingine, si ndio? Ama hata ambaye anaingia ofisi ambaye si ya asante. Nani mwingine? Hebu pia wa mama.
Sasa wameanza kupata ufahamu. Pia huyo mama. Huyo ni mama hiyo ni huyo. Anataka kutumia. Aha. Asante. Piga huyo mama makofi mazuri. Kuna point umepata hapo kwamba yeye Kora ni kazi yake ni nini? Ni kutaka kutumia nguvu ambaye Mungu hakufanya nini? Umepata kitu hapo wapendwa, watumishi wa Bwana? Umepata kitu? Kora amefanya nini? Mnasikia huyo mtu Kora, sinaona ni hatari sana. Hata anazidi hatari. Hatari. Ndugu yangu atakumaliza. Akiwa hapa atakumaliza. Hata hii kanisa atakata. Ona ndugu yangu. Tusome hiyo kitabu nimesema Hesabu 16, tuanzie hapo mstari wa 3.
Hesabu kusanyika
Wakafanya nini? Kinyume.
kusikia
Ya 4.
wake
Unasikia nasema nini? Rudia hapo hiyo 4. Kisha
cha
nani akanena na Kora? Musa, si ndio sasa? Musa akanena na Kora. Sasa amewa confront, amekutana uso kwa mundu kwa mundu. Akawaambia asubuhi Yahweh atathibitisha hapa ni kina nani wako wake. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba hata sasa Mungu anaenda kusimama katikati yako na adui wako. Mungu anaenda kusimama katikati yako na watu wale ambao wanakuvamia, wanataka cheo chako, wanataka kazi yako, wanataka familia, wanataka hata mke wako. Haleluya. Hata kama niko kwa madhabahu ndugu, unanyang'anya mke wangu utaniua kwanza. Haleluya, kabla sijakuua. Nitakuua. Nyang'anya mke wangu. Kwa hivyo kuna watu wanataka kukumaliza. Kuna watu wanamaliza jamii yako. Kuna watu wanamaliza ndoa yako. Kuna dada muko hapa, kuna watu wako mahali wanataka kuharibu ndoa yako. Lakini leo nataka nikutangazie kwamba Yahweh ni mshindi zaidi ya washindi. Atakutetea katika ndoa yako, atakutetea katika biashara yako, atakutetea kila sehemu ambayo utakuwa. Kwa sababu Kora yeye kazi yake, roho yake ni kutaka kufanya kazi vile anataka. Yaani anataka atawale, anataka aonekane. Kiburi kimejaa. Hakuna kitu yoyote ambaye anaona kizuri kwako. Ona mtu kama dada. Pia wale wadada wako nyuma. Pia huyu dada yako hapo. Yako jina. Patiane huyo sania. Hiyo. Jina lako. Ushawahi ona mtu kama huyo katika jamii yenu? Hataki aone ukiendelea. Nataka tu atawale, hata kwa wako yeye ndiye anataka juu. Kwenu.
Hata kama ako hapo usiogope, ongea. Tamke jina la mtu.
Yuko.
Eh? Taki useme hata kupeka. Hao watu ante pia wako. Nani huyo ametoa sauti kubwa? Mupe hiyo mic hapa aseme wako. Tusikie kweli wako. Kora wako.
Watu wa tabia hiyo wapo, tena wengi
Wako Asante, umenisaidia jina tabia. Watu wa aina tabia hiyo Wanafanya aje ndugu?
wapo. Hao watu watu ambao wanaona pengine hata mipango yako, wakiona tumejenga nyumba, wao ndani ya mioyo yao wanasononeka.
Yaani wanasikia kubasuka.
Wakiona umenunua gari, mioyo yao inasononeka, hawapendi.
Anataka anunue kubwa kuliko yako.
Wanataka uwe mtu wa chini sana kwao.
Mtu wa kufinyiria.
Ndio.
Waliona Musa wakaona Musa hata ana sana ya maisha na amewatoa wapi? Misri. Lakini sasa ameanza kujibamba Mungu ya kwamba maana mimi nikiongea hapa lazima ingine hizi speak kijana mpaka kwa ikapeleka moja nisema hivi natumikia bali hai nataka piga hivyo tulikuwa naenda kujenga, yeye amezuia ufalme wa Mungu. Mimi sijui amua kwa sababu niligundua ujinga mwingine ambaye naye hata hapa nimeona hivi vyombo kwa hapa tena kwa sababu ya malingo, puzi, ujinga nayo tenda kwenda kabisa. Vyombo waje ikae na Mungu. Haleluya. Yaani tabia mbovu. Nisema kwa ilishe kwa huyo kijana. Tena tapo. Kimbia kwangu na mama. Jaribu kucheza bwana vile huyo. Kwa hivyo Kora hata digrifa tajisomea. Tafadhali siwe roho kama hiyo. Najua kwamba hapo ni wengi ambaye tumepita tumeruka kisha nipe swali ama hizo.
Kama swali bora ni ya kwamba sababu tunaweza wachwa tu hewani.
Au tumesikia maono.
Mimi swali langu ni kwamba sasa uliyekuwa unatufundisha, nafikiri ulipoanza ulitufundisha kitu kwamba tuwapende kwanza maadui zetu ama jirani zetu. Pale kwenye kupenda maadui tukajua kwamba tunaishi na majirani, tena majirani ndio wengine badilika wanakuwa maadui. Sasa neno linatuambia kuwa tuwapende, lakini katika hapo kuna sehemu imenichanganya kidogo ama imenitatanisha pale ambapo umekuja kumalizia kwamba kuna kijana alitokea kanisani pale ambaye ulikuwa umemweka kwa ajili ya vyombo, lakini akaleta mambo yake ama upuuzi wake mwenyewe. Sasa wewe ukaomba kwamba Baba, nataka umuonyeshe, na huyo tayari ni jirani tena ameleta uadui wake, alafu hapo umemuombea kwamba Baba, nataka ujidhihirishe kwa huyo mtu. Sasa hiyo ni nini ilitokea kwako hapo? Unaona kama ni vizuri ulifanya, na kweli huyu mtu akaenda akachapa, akaangukiwa kwa watu, wakamchapa ile mbaya. Hiyo sasa inakuwaje? Ama umenifundisha nini hapo mchungaji?
Asante. Mbili. Utashindwa kukujibu vizuri, ni vizuri sikukuwa katika hiyo point kwa, lakini pia nilikuja kwa sababu wakati watu walianza majirani, na mimi nikasema Biblia inasema kwamba tupende zetu, Exodus 20:20 inasema. Sasa nataka nikwambie hivi ni kwamba sasa umefika point ya Kora. Ajibu ya Kora kwamba Kora wakati anazungumza na Musa, yeye pia anasanya watu wengine kando, anataka naye pia hawe kama as example baba sisi na wenu ni sasa na wewe pia unaanza kuwa na kundi la unawaambia huyu mzee ameseeka, huyo mzee ako na nini, ako na yeye ndio ako na maono ya huduma huu. Wewe uko hapo pia kumsaidia, lakini sasa umefika naye pia umeanza kumea, unaanza kuka, unataka sasa ujulikane zaidi kuliko kiongozi. Hapo ndio mahali penye sasa Musa alisimama akasema kwamba Mungu, tunataka tuone ni nani ambaye anaabudiwa kwa. Hapo ndio Musa. Kwa hivyo hata mimi niliposema kwa huyo ndugu ni kwamba nilitaka ajue kwamba kwa gani. Sasa nimesema mwanzo, nisema kwamba haina miungu. Na miungu mengi bahari, umesikia jana, ulisikia kuna miungu mingi sana. Lakini mimi naamini hata kama nitasema chini ya Mungu, nasema yule ali hai. Aliniumba wa Yakobo, Mungu wa Isaka, huyo ndio mimi naabudu. Naamini hivyo. Hii lugha zingine ni sawa, lakini kwamba Biblia haijaandikwa katika lugha yetu. Kwa imebadilishwa na ikaletwa mpaka ikanifikia. Vile ikanifikia, kuna mambo mengine labda waliongeza ongeza, lakini naamini kwamba Biblia mimi nalifuata hivyo. Kwa hivyo mimi Musa alisimama kama mimi ni mtumishi wa Mungu onekana. Akasema kwamba hapo chini 17 inasema, alisema kwamba kifo kionekane katikati ya hii hema, katika hii hekalu isicho. Hayo ndio maombi Musa aliomba. Biblia inasema kwamba kaburi lilibanuka, yaani udongo, ardhi ilipasuka katikati. Kora na jamii yake yote wakainama, na huo udongo tena ukajifunika, wakaisha. Jamii ya Kora ikafanya nini? Ya hapo mbona iliisha? Ndio Biblia inasema tuwapende yani wewe pende nini na nini. Lakini Kora sasa hapa kuna ile unasikia ndio wakili, kuna section inasema hii katika Amri 10 inasema penda jirani. Ndivyo. Na hapa sasa imefika mahali penye wana wa Israeli wameazi. Sasa Musa naye ameletewa, ameweka nyoka ya saba katika jangwa. Akasema kwamba yoyote ambaye atakayetazama Ile nyoka asikufe, asife, bali akombolewe. Wale ambao waliotazama ile nyoka, kwa nini walitumia jina nyoka? Maana nyoka mimi najua ni mbaya. Kwa nini Biblia ilitumia hilo jina? Lakini wale ambao walikuwa pale, hata kama alikuwa ameumwa, lakini akatazama ile msalaba juu, alikombolewa. Lakini yule ambaye hakutazama ile msalaba alikufa. Ama si ilisema ama haikusema? Ilisema. Lakini sasa tumefika kwa ground. Hawa ndio wale wamekuja kanisani hapa, wanavuruga yetu. Wanakata kanisa kila wakati. Mbona msimamaji anasema kwamba nena neno mtu moja, si hata wewe nena, sema tu neno moja barikiwe. Kwa hivyo mchungaji amebeba hizo zote mkono. Sitaruhusu hata kanisa, lazima niseme Mungu onekana nani anaabudu Mungu kweli. Asante, asante dada. Asante kwa kuniadvocatea.
Asante sana. Umeenda
Kweli.
huru kwa unajua kuna watu wanafanya kama mtu. Najua tulikuwa kwa mada walitaka kujua ama kujua sana kwamba jina hili ama majina haya yote yana, kwa sababu tuelewe kwamba hili kanisa bado tunalifuatilia hata tufike uzima wa milele. Ile lilikuwa jangwani haja mpaka jinsi Matendo ya Mitume 7:33 7 na 8 hata huyu nyoka wa jangwani ilipoinuliwa, hiyo nyoka ilikuwa ni huyu muuaji. Nyoka ilikuwa ni muuaji, nyoka ilikuwa inauma watu pale jangwani. Na sasa akaambiwa utengeneze shaba, huyu nyoka wa shaba, iwapo mtu ameumwa na nyoka atatazama huyu nyoka ambaye atakuwa katika huo mti. Inamaanisha kwamba atakuja tundikwa kwa mti. Sasa huyu Yahshua wakati atundikwa na yoyote sasa atakaye kuwa anamtazama baada ya kuuawa kwake, kwa pata kupona hata hii.
Sima.
Sasa na kwamba kwa sababu wakati Paulo aleta Injili kwa watu wa mataifa, ndio sisi, jina gani alikuwa analeta? Ni swali nauliza kwamba ni jina gani alikuwa analeta, maana hilo jina inasemekana ni jina, si majina.
Ambayo ulioleta ku ni wetu.
Jina linatakiwa liwe moja yoyote, kwa sababu katika kitabu cha Kutoka 23:10 usitaje kabisa majina hayo hata yasisikizwe kwa vinywa.
Hapo taenda hapo ingine, enda topic ingine, sitaingia hapo. Asante, nimeshukuru sana. Barikiwe. Si tu kwanza. Hiyo ingine tarudi wakati mwingine. Kuna wakati Mungu tutarudi tena. Tutarudi. Baba, asante na kwa sababu ya neema kwa mfano.
Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato.
Na tunasemaje? Abarikiwe sana. Tunapenda utumishi kama hello.
Njooni twende milimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo.
Penda watumishi kama kweli
Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
kuhusu makundi ambayo watu tutakiwa
Kwa maana katika Sayuni itatoka Sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu
Tukae nao.